Serikali imewataka wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufichua uhalifu na wahalifu wanaotumia silaha ambazo zimekuwa zikisababisha madhara makubwa kwa binadamu ikiwemo vifo.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sajini ametoa wito huo baada ya kuzindua zoezi la uteketezaji silaha haramu zaidi ya 6208 zilizokamatwa katika matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo silaha 1228 zilizosalimishwa kwa jeshi la polisi.
Suala la ulinzi na usalama ni la muhimu katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwani pasipokuwa na usalama watu hawawezi kutulia kushiriki katika kazi za uzalishaji mali kwa lengo la kujipatia kipato. Silaha haramu zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuvuruga amani na hivyo kuhatarisha kukua kwa uchumi wa taifa letu. Uzagaaji wa silaha haramu hutishia demokrasia na maendeleo ya nchi. Silaha haramu husababisha migogoro, mauaji na makosa mengine makubwa.
Utekelezaji wa silaha haramu ni sehemu ya makubaliano ya itifaki za kikanda na kimataifa zinazozitaka nchi wanachama ikiwemo Tanzania kuhakikisha kuwa silaha zote haramu zinateketezwa. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi wa mwaka 2015.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika zoezi hilo, ametoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutokomeza uhalifu ukiwemo wa kutumia silaha.
Sisitize wananchi wote katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi, sisi kupitia kamati za ulinzi na usalama tumeshirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya kisheria na madhara ya kijamii ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tumeendelea kuzitumia kamati za ulinzi na usalama kufanya vetting ya nani anatakiwa kumiliki silaha, na tumeendelea kufanya operation katika wilaya zetu zote za Dar es Salaam kuhakikisha wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria zinachukuliwa. Zoezi hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.